Kuwa na tetesi ambazo zinamuhusu Maxi Mpia Nzengeli. Inasemekana ya kwamba amemaliza mkataba na Young Africans na bado hajaongeza mkataba. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambazo zinamfukuzia kwa karibu ni Simba Sports Club. Unamwona Maxi Nzengeli akienda kuongeza nini ndani ya klabu ya Simba Sports Club?
Kwanza, kitu cha kwanza lazima kuliweka vizuri tena, kama ulivyosema mwenyewe, ni tetesi. Maana kuna baadhi ya mashabiki wako wakishasikia wanaanza mzee wa data. Ni tetesi, umesisitiza. Hakuna taarifa zozote rasmi za Simba wala Yanga kuhusiana na kwamba Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kujiunga kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo zinabaki kuwa tetesi, ili lazima kuliweka wazi kabisa. Kwa sababu wakati huu wa kipindi cha usajili tetesi zimekuwa nyingi. Na tetesi kweli ni mwanzo wa habari, lakini taarifa rasmi kuhusiana na usajili hutolewa na klabu husika. Lakini kwa swali lako kuhusiana na kile anachoweza kufanya uwanjani endapo kweli Maxi Mpia Nzengeli akatoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ni dhahiri kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana waliothibitisha ubora eneo la kuchezea tangu atue nchini katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na Yanga. Maxi tunafahamu vizuri ni miongoni mwa wachezaji wazuri kwa sababu hata alikokuwa kwao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo msimu wa 2021 ndiye alikuwa MVP wa Kongo, yani mchezaji bora katika ligi kuu ya Kongo. Tangu atue nchini, miongoni mwa mambo yanamtambulisha Maxi Mpia Nzengeli, mbali na uwezo wake wa kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, kasi, lakini kubwa zaidi ni pamoja na nidhamu. Hilo ni miongoni mwa mambo makubwa, na hilo unaweza ukalithibitisha hata kwa muonekano tu uwanjani. Dakika zote 90 mara zote utakuta jezi yake amechomekea jezi namba 7, ni ishara juu ya nidhamu yake. Mara nyingi anapofunga goli likitokea lolote utaona anajielekeza kwa muumba wake, ndio utaona, yani hiyo ni ishara tosha juu ya Maxi Mpia Nzengeli, juu ya tabia yake. Na mpira wa miguu nidhamu ni ingredient, ni jambo muhimu katika kufanikisha mipango ya mchezaji, mipango ya timu. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano, msimu huu Yanga ikitoa ubingwa wa 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye alikuwa na mchango mkubwa sana kwa Yanga. Yanga ikitoa ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, yeye alikuwa na mchango mkubwa sana. Yanga ikitoa mataji ya michuano mingine kama kombe la Toyota kule Afrika Kusini ambako walicheza na wenyeji wao Kaizer Chiefs na kushinda 4-0 katika mechi ya mwisho, Maxi ni sehemu ya mafanikio hayo. Yanga akitoa ngao ya jamii kwa kuwafunga Simba, Maxi anafahamika vizuri juu ya namna ambavyo bao lilivyofungwa, kama unakumbuka vizuri. Maxi Mpia Nzengeli huwezi kuacha kumtaja, na michuano mingine. Sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano msimu huu, Maxi ambaye kwenye mfumo wa Yanga kwenye kucheza baada ya golikipa chini ya makocha wote Miguel Gamondi, Ramovic na hatimaye Hamdi Miloud aliyemalizia msimu Yanga akitoa ubingwa, ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Maxi katika wale viungo watatu ushambuliaji kwenye makaratasi alikuwa anaonekana kutokea kulia, mara nyingi wakiwa fit. Kocha hupenda kumpanga yeye upande wa kulia, kushoto anaonekana Peodoh Pacome Zouzoua, katikati Stephane Aziz Ki. Kama unakumbuka vizuri kikosi cha Yanga mara nyingi kilikuwa hivyo, yeye katika wale watatu. Lakini kwenye aina ya uchezaji wake akiwa na guu lenye nguvu zaidi la kulia, mchezaji huyu ambaye alizaliwa Januari 30 mwaka 2000. Ngoja adhana kwanza. Sasa sifa hii ya Maxi Mpia Nzengeli ya upambanaji, huwa anaingia uvunguni mwa wapinzani kucheza mpira kwa maana zile tackling bila kusababisha madhara, lakini pia ni mzuri katika kurudi nyuma kusaidiana na timu kuhakikisha lango lao linakuwa salama wakati wanaposhambuliwa. Wanaposhambuliwa anafanya jukumu hilo la kuungana na wenzake, lakini wao wanaposhambulia, wanapokuwa offensive, Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wale ambao huleta matatizo makubwa kwa wapinzani, kwa sababu uwezo wake wa kukimbia na mpira, kupiga crosses, kupiga V-passes, lakini wakati mwingine kufanya majaribio ya kufunga ndiyo humfanya awe miongoni mwa wachezaji hatari ndani ya kikosi cha Yanga pindi wanapokabiliana na mpinzani yeyote. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu mechi 30 kama ilivyo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ina timu 16, mechi huwa 30, dakika huwa 2700. Sasa yeye amecheza mechi 26 katika 30 kuonyesha namna gani ambavyo game involvement, kuhusika kwake katika mchezo, katika mechi ni kwa kiwango cha juu. Amekosa mechi 4. Dakika alizocheza ni dakika 1739. Kwenye kushambulia Maxi Mpia Nzengeli kapiga mashuti 29. 16 amelenga shabaha, ambapo hapa unapata kitu kinaitwa shooting accuracy. Usahihi wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha ni asilimia 55, kwa sababu ya kupatia mashuti 16 kati ya mashuti 29. Na kwenye mashuti hayo 16 amefunga mabao 6, ametoa pasi saidizi za mabao 10. Kwa hiyo amechangia mabao 16 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga. Ukiweka katika asilimia, mchango wake wa mabao ya jumla, kwa maana aliyofunga mwenye 6 na assist 10, jumla ni mabao 16 ambayo ni asilimia 19.277, tunaweza kusema around asilimia 19. Ni mchango wa hali ya juu ambao unamfanya Maxi kuwa kati ya wale waliowezesha Yanga kutimiza mipango yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanapozuia Max, kama nilivyotoka kueleza awali kwamba ni mpambanaji haswa, na wakati mwingine hujitoa kafara kuhakikisha lango lao linakuwa salama. Mechi 26 alizocheza amecheza faulu 24, yote katika kuhakikisha wanakuwa salama. Ama karibu na eneo la kati la uwanja anafanya faulo hizo za kimbinu ili lango lao lisikumbane na mashambulizi ya kujibu, tunasema counter attacks. Kwa hiyo anaanza kucheza faulo huko kujuu. Ama kwenye nusu ya pili ya uwanja, kwenye final third, eneo la mwisho la mpinzani, wanapofanya ile build up, ujenzi wa mashambulizi, yeye ni katika wale ambao hufanya pressing, shinikizo, na wakati mwingine ulazimika kucheza faulo huko huko juu ili tu wapinzani wasilaunch, wasianzishe mashambulizi ya kushtukiza kuelekea lango la Yanga. Sasa akitua Simba, kama tetesi zinavyoeleza, ni kwamba atakuwa ameongezea Simba kitu muhimu sana kwenye eneo la kushambulia na kuzuia. Yale ambayo amekuwa akiyafanya Yanga kwa mafanikio makubwa ndivyo ambavyo Simba watahitaji kumtumia hivyo hivyo, kwa sababu Simba chini ya kocha Fadlu Davids mfumo wake ni kama ambao Yanga hutumia. Baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo tatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Maana yake akitua kwenye mfumo wa Simba kwenye kucheza anafiti moja kwa moja from day one, kuanzia siku ya kwanza tu. Lakini kitakachobaki labda ile tunasema chemistry, muunganiko yeye na wenzake, endapo kweli atatua. Hapa msisitizo, maana hizi ni tetesi. Akiwa miongoni mwa viungo watatu ushambuliaji, anakwenda kwa challenge Mpanzu ambaye yupo kwa msimu huo, ndio miongoni mwa wale ambao walikuwa wakutegemewa sana ndani ya Simba. Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi anaweza pia kucheza tena eneo la kati anapocheza Jasha Aua, lakini pia anaenda kuongeza nguvu ya Simba katika kuzuia mashambulizi ya wapinzani kama ambavyo amekuwa akifanya Yanga. Ataongezea kasi ya ufungaji, ataongezea namna wanavyofikia wapinzani, kwa sababu msimu huu uliomalizika kabla ya mechi yao dhidi ya Yanga, Simba walikuwa wamepiga mashuti 312, 180 yamelenga shabaha, wakiwa wamefunga mabao 69. Uwezo wa kupiga mashuti kulenga shabaha Simba asilimia 58. Yanga kulenga shabaha kabla ya mechi dhidi ya Simba asilimia 57. Maana yake walikuwa wamepiga mashuti 350, 199 yamelenga shabaha. Simba wanapiga mashuti ya kulenga shabaha mengi zaidi. Tatizo la Simba kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambayo Simba alifika fainali, Simba ndio timu iliongoza kufika kwa wapinzani na kupiga mashuti mengi. Walipiga mashuti 180. Hakuna timu kwenye michuano ya CAF msimu huu, iwe kombe la shirikisho la ligi ya mabingwa, iliyopiga mashuti mengi kama Simba. Kwa lugha nyingine, iliyofika kwa wapinzani mara nyingi kama Simba. Lakini mashuti 180 waliopiga wakafunga mabao 12. Maana yake uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ni around asilimia 7. Yeye Maxi Mpia Nzengeli, kitendo cha kufunga mabao 6 katika mashuti 29, unaona kabisa kwamba ni mzuri zaidi katika kubadilisha nafasi kuwa mabao. Akitua Simba, maana yake anakwenda kuongeza nguvu hii pia kwenye kufunga. Kwa sifa hizi na nyinginezo nyingi, mimi nimejaribu kukupa summary, muhtasari juu ya Maxi Mpia Nzengeli, hasa juu ya namna anavyopambania timu, anavyoipigania timu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho anakuwepo uwanjani. Ni dhahiri kwamba kama kweli Simba watampata, watakuwa wameongeza kitu, watakuwa hawakamatiki eneo la pembeni, kwa sababu fikiria upande mmoja we raia mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, upande mwingine awe yeye, si ni hatari hiyo? Au awe Kibu Dennis Prosper au Ladack Chasambi, alafu yeye yuko upande mwingine. Maana Simba tayari inajiongezea nguvu nyingine inapofanya transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, kwa sababu kupitia yeye wanaweza kuwafikia wapinzani kwa haraka zaidi na kwenda kuwadhuru.